Akili na wala sio adabu, ni utovu wa nidhamu. Unaachiwa shilingi 10,000 mwanamke ushukuru. Eti wewe bwana, eti mwanamke unamwachia shilingi 10,000 akupe shukrani kwa siku, unamwachia 10,000. Mwanaume gani ataacha 10,000 nyumbani? Huyu mke unamwachia shilingi ngapi? Kama sio 1500, 2000. Lakini mke wangu unamwachia shilingi 10,000 na bado atoe shukrani ya kunishukuru. Kweli unamwachia 10,000 haya?
Sasa mme wangu masuala ya kuongea ndani, huku nje unampa nani faida?
Yaani wewe kwa upumbavu na ufanya na utovu wa nidhamu, bora hii 10,000 nimpe huyu mtoto, malaika wa Mwenyezi Mungu anaweza akashukuru na akaniombea dua, lakini sio kwa ushenzi na kuachia 10,000. Familia gani sasa hivi atakuachia 10,000 na jua kali hili? Nani atakuachia 10,000? Sasa leo iwe mara ya mwisho nakupa 10,000. Sasa kesho niwe nakuachia 10,000 10 zangu, uwe utoe shukrani. 10.
Eh?
10,000.
Hela si umempa mtoto, mimi nikajua umetoa sadaka ndugu yangu.
Ha?
Mke wangu kachukua kawai sokoni hapo kwenda kuchukua bidhaa.
Sasa la mtoto nyewe mmeenda na sokoni ya nini?
Hamna, mimi nikajua umetoa sadaka na Mungu atakubariki sana kwa sababu ukimpa mtoto hela utashushiwa baraka nyingi sana ndugu yangu. Pongezi sana. Tunashukuru sana ndugu yangu.
Ndo muile, yani ndo muende na sokoni nataka masadaka. Tabia mbaya. Allah. Allah, tabia mbaya. Allah. Naenda kazini.
Kwa hiyo ile hela kula vipi?
Eti nimempa hela yule pale, eti ametumia hela nani ile, eti ameenda na sokoni kaa wewe.
Kwa sisi tunakula nini?
Tuvumilie tu tufunge.